Hello, mambo vipi mtazamaji wangu wa Singo Media? Najua unatumia WhatsApp. Leo hii nakuletea vitu vitano tu ambavyo vitakavyokufanya ufurahie matumizi ya WhatsApp. Karibu sana. Kitu cha kwanza ni kubadili aina ya mwandiko ama tunasema font format or text format, kiasi kwamba yule ambaye unachati naye ajue kwamba huyu ni mtu fulani, lakini hata ukiwa katika grupu utajitofautisha na wengine. Kitu cha pili ni kutambua message iliyoingia ni imetoka katika grupu gani. Najua kwamba watu wengi sana tuna magrupu mengi katika WhatsApp zetu, either group la kazini, group la kikoba, group la michezo, group la jogging club na magrupu mengine mengi sana. Sasa mara nyingi message inapoingia kutoka katika magrupu huwa inaingia katika notification sound ya aina moja. Sasa mimi nakuonyesha jinsi gani ya kuchange zile notification sound ili uweze kutambua sasa notification sound hii itakuwa imetoka kwenye group la familia, hii itakuwa imetoka kwenye group la jogging club, ama hii imetoka katika group la kikoba. Kitu cha tatu ni kutuma message ya aina moja kwa watu wako wengi ambao hawapo katika group. Kwa Kwa mfano, unataka umtumie kaka, dada, mama, rafiki, lakini message ya aina moja. Huwa unafanyaje? Mimi nakupa njia rahisi ambayo itakayokufanya usiweze kukopi na kupaste hiyo message kwa hao watu ambao unataka kuwatumia. Badala yake utafanya hivi. Mara nyingi ukiwa katika grupu ambalo lina wachangiaji wengi sana wa mada, kwa maana lina members wengi sana, lina wanakikundi wengi sana hilo group, huwa zinakuja message zaidi hata ya 300, 3000, 10,000. Sasa kuna message moja ambayo unahitaji uiangalie kwa umakini, ama ujumbe mmoja ambao unahitaji ufuatilie kwa umakini zaidi ukipata muda. Utafanyaje? Unachotakiwa kufanya katika ule ujumbe, fanya hivi. Kitu cha tano kizuri kinachopatikana katika WhatsApp ni kurahisisha matumizi ya WhatsApp kutoka katika simu kwenda katika kompyuta. Utafanyaje? Unachotakiwa ufanye ni kulinki hiyo WhatsApp yako kwenda katika kompyuta, ili wakati unafanya kazi zako kupitia kompyuta usihangaike tena kushika smartphone. Unachotakiwa kufanya, fanya hivi. Katika vitu vizuri vinavyopatikana katika application ya WhatsApp, leo hii nilikuandalia vitu vitano tu. Naamini utakuwa umejifunza na umefurahia video hii. Cha kufanya, usiache kusubscribe hapo chini, bonyeza notification bell ili uwe wa kwanza kupata video zinazokuja, lakini usiache kushare, kulike na kucomment hapo chini. Je, umejifunza nini na unapenda ujue nini katika video inayokuja? Hadi wakati mwingine, karibu sana.